Jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike leo kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na madhabahu zake zote na maagano yake yote, maagano ya kiganga, maagano ya kichawi. Nilinenewa maneno kwenye madhabahu za kiganga, za kichawi. Walichukua nguo zangu, walichukua nyayo zangu, walichukua nyayo zangu, wakachukua nywele zangu, wakachukua mate yangu. Kwa jina la Yesu, kila mkono ulionyoshwa juu yangu, juu yangu, kwa jina la Yesu, wewe pepo, achilia maisha yangu, achilia nafsi yangu, achilia roho yangu, achilia uchumi wangu, achilia kazi yangu, achilia nyota yangu, achilia mafanikio yangu. Riko baba baba saka. Kuna watu wameibiwa nyota zao. Nyota yako yamkini ulienda kwa mganga akakuchanja chale kwenye utosi, hiyo chale ikafungulia malango ya kuzimu ndani yako. Ulipoenda kwa mganga akakuchanja hiyo chale kwenye utosi, ilifungulia malango ya kuzimu, imeshambulia hata uzao wako. Wengine tumbo huwa linauma chini ya kitovu, shika hapo tumboni, enda kuomba. Damu ya Yesu inapita ndani yako, damu ya Yesu inapita ndani yako. Roho Mtakatifu anapita, anafanya operation ndani yako. Kila kilichoibiwa na kuzimu kinaachiliwa sasa. Kila malango ya kuzimu yaliyoshika maisha yako leo yanaachilia kwa jina la Yesu. Kila mizimu ya ukoo wenu, mizimu ya ukoo wenu, ile mizimu ilisema hamtamiliki, hamtafanikiwa, hamtajenga, hamtasoma, hata watoto wako hawatasoma, wanaishia darasa la saba, wanaishia la ngapi? Ninakutamkia leo, hiyo roho, hiyo laana inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ribosaka, ribosaka. Wengine wamenunua kiwanja kimeishia hapo, kila wakipata fedha zinapotea, magonjwa yanainuka, lengo usiinuke kiuchumi. Ninakutamkia leo, hayo maneno ya laana yanaondoka kuanzia sasa. Kila mkono ulionyoshwa juu yako unaachilia kwa jina la Yesu. Hicho kiwanja mnaenda kujenga, hicho kiwanja mnaenda kujenga, walienda wakasindika kichawi, wakasindika, wakafunga hicho kiwanja. Kila mkifikia kiwango fulani cha kiuchumi, mkifikia kiwango fulani, zile fedha zinaporomoka, zile fedha magonjwa yanainuka. Leo ninaamuru kwa damu ya Yesu, hiyo mikono yako iliyokamatwa na mapepo ya kuzimu yakashika mafanikio yako yaachiliwe kuanzia sasa. Ninaongea na wewe pepo, ninaongea na wewe pepo, ninaongea na wewe pepo, achilia maisha yake, achilia ufahamu wake. Oh, ulipolishwa nguvu za giza kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Wengine wamefunga maagano ya kuzimu kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Unaota unazini na mwanaume, hiyo ni chini maaba. Haya linaondoka kuanzia sasa. Kila vitu vya upako ulivyonyweshwa ukaunganishwa kuzimu, haya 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 haya, ninaamuru hilo pepo liondoke, kila uchafu ulioishi, moto unapita tumboni, moto unapita tumboni, moto unapita tumboni. Haya, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake kuanzia sasa. Haya, wewe pepo, pepo achia. Haya, ninaongea wewe pepo, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Uzima ile nafasi. Ninaamuru kila roho ya kuzimu, chini mama, chini mama, ninakuamuru haya, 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 piga kelele, uachilie mama huyu, piga kelele, achilie tumbo lake, achilie uzao wake kwa jina la Yesu. Moto unapita ndani ya tumbo, moto unapita ndani ya tumbo. Wewe pepo uliyekamata uzao, uliyekamata uzazi wake, haya, achilia uzazi. Ninakuamuru kuanzia sasa, achilia uzazi wake, achilia nyota yake, achilia mafanikio yake kwa jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, kuanzia sasa wewe, kuanzia sasa wewe, kuanzia sasa wewe, Kuanzia sasa wewe huru, kuanzia sasa wewe huru. Ninaamuru kila pepo ayaondoka kuanzia sasa. Maisha yake mliyokamata, maisha yake, mafanikio yake, uchumi wake, haya, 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 ninaamuru kwa damu ya Yesu, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa. Kuzimu una nafasi ya kukamata uzao wake, kukamata maisha yake. Wewe pepo, achilia maisha yake, achilia uzao wake, achilia uzao wake, achilia uzao wake, achilia mafanikio yake, achilia maisha yake. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, inaongea na mizimu, mizimu iliyokamata maisha yake. Pepo achilia kuanzia sasa, wewe huru. Maisha yake na nyota yake ninaifungua kwa jina la Yesu. Ninamweka huru mama huyu. Kila pepo liondoke ndani yake, kila pepo haya, achilia maisha yake, achilia, achilia. Kuzimu haina nafasi, inawasha moto ndani yake, ndani ya uzao wake. Wewe pepo uliyekaa ndani yake, haya, ondoka, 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 ninakuamuru ondoka, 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 toka, toka. Ninateketeza makao yako, ninateketeza makao yako. Haya, achilia maisha yake, achilia ufahamu wake, achilia nyota yake, achilia nyota yake ulioiba mafanikio yake na muda wake. Haya, kuanzia sasa, toka, toka. Haya, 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 haya. Ninakuamuru kuanzia sasa, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia tumbo lake, achilia uzao wake, achilia uzao wake kuanzia sasa. Uzao wake ninauweka huru kuanzia sasa. Uzao wake ninaweka huru. Nikamata via vya uzazi, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Moto unapita virusi na kufungua na kumweka huru kuanzia sasa. Kuzimu haina kibali ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu namkabidhi mama huyu mikononi mwako. Kila mamlaka za kuzimu, kila pepo aliyokaa ndani yake ninaliamua mizimu ya ukoo, achilia maisha yake, achilia uzao wake, achilia mafanikio yake, achilia nyota yake kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa unaonyemelea maisha yake kuanzia sasa ninaung'oa kwa jina la Yesu. Kila pepo lilokamata maisha yake halina nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaongea na kila madhabahu iliyokaa ndani yake, kila pepo iliyokamata maisha yake iondoke kuanzia sasa. Sogea mbele kwa jina la Yesu. Ninavunja kila madhabahu ya kuzimu, kila roho iliyokamata maisha yake, kila pepo iliyokaa ndani yake, hiyo sura ya maiti iliyovisha ninaivua kuanzia sasa. Haya, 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 ninaamuru kila pepo, jini Suria, jini Marohani, jini Sharifa, jini Maimuni, jini Mama, toka kuanzia sasa. Ile nyota yake na nafsi yake ninaifungua kutoka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila roho iliyokaa ndani yake, kila roho iliyokaa ndani yake, haya, wewe pepo, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia uzao wake, achilia nafsi yake, achilia maisha yake kuanzia sasa. Ninakuamuru kwa damu ya Yesu, na mimina moto ndani yake, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, for the mighty name of Jesus. Fire, fire, fire! Hiyo nyota iliyoibiwa inarejeshwa. Kuzimu hauna nafasi ya kukamata maisha yake, hauna nafasi ya kukamata mafanikio yake. Nyota yake na ndoa yake imeibiwa. Ile ndoa unairejesha kuanzia sasa. Ile ndoa, haya, ile ndoa, ile ndoa, ile ndoa yake muirejeshe. Haya, rejesha ndoa yake, rejesha ndoa yake. Mwache, mwache, mwache. Ninakuamuru kuanzia sasa, wewe mama uliyekamata ndoa yake, uliyekamata ndoa yake, haya, ninaamuru kuanzia sasa, Yule mume wake aliyeibiwa, mkamkamata, mkamchukua kichawi katika ulimwengu wa roho. Haya, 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 ninawaamuru moja, nikifikisha tatu mmeondoka. Mbili, tatu, kwa jina la Yesu. Yuko huru kuanzia sasa. Nyota yake na nafsi yake, kila ndoto zilizoibiwa ndani yake inamfungua kutoka kuzimu kwa jina la Yesu. Kila mapando mliyopanda ndani, kila mapando mliyopanda ndani ya tumbo lake, ninang'oa kila madhabahu, ninang'oa kila madhabahu, mkachukua ndoa yake. Kwa nini mmefunga maisha yake? Kwa nini mmefunga maisha ya mama huyu? Amseme na wafungua kinywa kuanzia sasa. Kwa nini mmefunga maisha yake? Kwa nini mmefunga maisha yake? Kwa nini mnamtesa? Niwateketeze, niwateketeze. Mna kiburi, mna kiburi, niwateketeze. Haya, hiyo ndoa yake mnaiachia kuanzia sasa, anakuwa huru. Nafsi yake iliyoiba, ile nafsi yake iliyoiba, ile nafsi yake iliyoiba, ninairejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa ninafungua ufahamu wake na nyota yake na ndoa yake ninairejesha kuanzia sasa. Yule mume wake ninamwachilia kwa jina la Yesu. Niweka Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyokaa ndani ya binti, kila pepo iliyokaa ndani yake, haya, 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 ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa. Haya, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Hamna nafasi juu ya maisha yake, hamna nafasi juu ya maisha yake. Miziwi hata asipalizishi. Haya, ufahamu wake mkaukamata, mkampeleka kuzimu wa Injili Makata. Ninaongea na jini Baba, toka ndani yake kuanzia sasa. Kuanzia sasa ninamweka huru, ninamfungua kutoka kuzimu alikofichwa kuzimu, alikofichwa kuzimu. Haya, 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 ninaamuru kila nguvu ya giza iliyokaa ndani yake iwe nguvu za kichawi. Haya, achilia, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake kuanzia sasa. Kila madhabahu za kuzimu hazina nafasi. Kila pepo iliyokaa ndani ya binti, kila pepo iliyokaa ndani ya binti liachilie sasa. Ninaamuru kila jini, kila madhabahu ya mizimu, mizimu ya ukoo wake, mizimu ya ukoo wake imezuia mafanikio yake, imezuia mafanikio yake. Ninaamuru hiyo mizimu iachilie nyota yake, achilia hatua zake, achilia hatua zake. Ninaongea na mizimu ya ukoo. Haya, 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 haya. Ninaamuru hiyo mizimu iliyokamata ufahamu wake, ikakamata mafanikio yake, haya, ondoka kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, ninamfungua kutoka kuzimu kwa jina la Yesu. Awe hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama huyu unamjua kikamilifu, unajua mapito yake, unajua njia zake. Uwe na amani, uwe na amani, uwe na amani. Kila roho iliyokamata mimba hiyo, kila jini, kila jini, haya we jini, Naomba utulie kidogo.
Maagano ya kichawi. Maagano ya kichawi.
Kwa nini mnataka kuharibu mimba hii? Kwa nini?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa nini mnataka kuharibu mimba yake?
Ya Mungu itendayo kazi kwenye kifua.
Eh? Kwa nini?
Kuanzia sasa.
Kwa nini mnataka kuharibu mimba yake?
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Eh? Hamsemi.
Naachilia damu ya Yesu.
Hamsemi. Hamsemi.
Naachilia damu ya Yesu.
Ninawateketeza kuanzia sasa.
Vifungo vya aina
Kila pepo iliyokamata
maisha ya binti huyo. Achia
mtoto huyo aliyeko tumboni, hiyo damu inakataa sasa hivi. Kuanzia sasa inafunga mifereji yote ya damu.
katika jina la Yesu.
Hakuna damu itakayovuja. Na hii mimba mnatoka kuichukua leo inarudi. Inafunga, hamtaichukua tena. Na kuanzia sasa nafsi yake mliyepeleka kuzimu inairejesha. Na kila dawa za kienyeji mlizomlisha, zile dawa mlizomlisha, sasa mlimlisha dawa yenyewe,
Achia maisha yake.
Uko vizuri?
mkamlisha dawa, mlimlisha dawa, eh? Kuanzia sasa inamfungua kutoka kuzimu. Malango yote ya kuzimu yaliyokamata tumbo lake ili kuharibu mimba hii, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Nakushukuru kwa ajili ya binti ninamkabidhi mikononi mwako.
Kila pepo ninaliamuru lirudi kuzimu lilikotoka, na kila aliyemtuma umrudie.
Peke yako, zaidi yako Mungu hakuna mwingine. Jina la Yesu. Ninaachilia moto.
Kuanzia sasa namfungua mama huyu na kumweka huru.
Kila vifungo vyote vimevunjika. Yesu nikuja ili kujaribu Kazi za ibilisi
Malango yote ya kuzimu ninayafunga kuanzia sasa.
zimevunjika, zimevunjika.
Wewe kuna vitu ulipewa, sivyo?
Kazi za ibilisi zimevunjika. Kazi za mizimu zimevunjika.
Sema uwe mkweli. Kuna vitu ulipewa, eh?
Kazi za wachawi na uganga zimevunjika kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai,
Kuna vitu ulipewa kwa mganga. Viko wapi?
Toka.
Viko wapi?
Wewe pepo, achia maisha yake
Ziko wapi?
katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu.
Hizo dawa ndio zinakufunga.
Kazi za ibilisi zimevunjika,
Sio, unaelewa?
Maagano ya aina yoyote,
zimeharibika, zimeharibika.
Unatakiwa kile ulichopewa kwa mganga
roho iliyofunga maisha ya
Mikataba yenu, maagano yenu yamevunjika, yamevunjika, ndio kuanzia sasa amekuwa huru, amekuwa huru, amekuwa huru, amekuwa huru.
ulete kwa mchungaji akichome moto. Yaani kila ulichopewa kwa mganga kilete kwa mchungaji kichomwe moto. Baada ya hapo umefunguliwa.
Yesu nakushukuru kwa kumfungua
Sawa, eh? Hivyo ndio vinakutesa. Usinywe dawa yoyote ya kienyeji.
amekuwa mzima sasa,
Unafungulia malango ya mapepo kuendelea kushambulia.
amekuwa mzima sasa, kuanzia sasa amekuwa huru.
Na hautapokea uponyaji kama hutakuwa wazi.
Kila vifungo vya shetani vimevunjika, vimevunjika, vimevunjika.
Funguka kabisa. Kila kitu kilete kwa mchungaji kichome moto na umefunguliwa.
Yes, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Yesu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi juu ya mama huyu. Hakuna mapepo yatakayoharibu mimba hii.
amekuwa mzima sasa,
Hakuna kuzimu itakayokamata mimba hii.
katika jina la Yesu.
Iwe mizimu ya ukoo inaharibu mimba hii. Kuanzia sasa, hiyo damu ya kafara inafunga kwa jina la Yesu. Hamtatoa kafara kiumbe hiki. Kuanzia sasa yuko huru. Na mtoto huyu namfunika kwa damu ya Yesu tumboni. Naweka ulinzi ndani yake. Roho Mtakatifu anapita na atajifungua salama kuanzia sasa hata miezi itakapotimia.
Ibilisi imevunjika pamoja na tumbo imevunjika, halitauma tena, halitatisha tena, majini hata kwenye mizimu haitakaa kwenye tumbo hili tena, katika jina vita vita ya mapepo ya majini imeharibika, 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 imeharibika.
Hakuna operation juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Alikuwa ameandaa operation, ninaifuta kwa jina la Yesu. Amen. Uwe na amani.
Kuanzia sasa amefunguliwa, amefunguka, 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 amefunguka kwa jina la Yesu. Yesu nakushukuru kwa kumefungua Bwana. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunifungua.
Jina la nani?
Kuanzia sasa niko huru katika jina la Yesu. Amen.
Ni la nani? Ni la nani? Kifua na tumbo ndio vinakusumbua. Hakuna vitu vyovyote ulipewa na mganga au mtu yoyote na umeendelea kuvitumia kwa ajili ya kutibu kifua. Kwenda kwa mganga sio kwenda. Una muda gani umeokoka? Lakini unakujaga kwenye ibada na maombi. Ukae kwenye maombi, sawa? Na uhudhurie ibada, ujifunze neno la Mungu na uwe ni mtu wa maombi, sawa? Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho iliyokaa ndani ya dada huyu kuanzia sasa iwe ni maagano ya mizimu, mizimu ya ukoo wake, ninaamuru ile mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo iwe ni jini mahaba iliyokaa.
Ukificha hautafunguliwa, utabaki na matatizo yako. Baba mchungaji, kuna yule binti yule pale, yuko wapi? Wewe simama, simama, njoo. Njoo. Anasema, unasema una mimba ya miezi mingapi? Miezi 7. Huwa inatokeaje? Inavuja damu siku zote, hata maiki yako mwezi hadi mwezi, lakini mimba ya miezi 7 tumboni inacheza na mtoto yuko tumboni. Lakini sasa kuna vitu alipewa na mganga, hawezi kufunguliwa wakati bado anatumia vitu vya madhabahu ya giza. Ndio maana watu wengi wanashindwa kufunguliwa. Leo utamwombea, kesho anarudia yale yale, kesho utakuwa kazi ni hiyo hiyo. Shetani ana haki ya vile vitu vyake, sawa? Kuna wakati mapepo yanasema kabisa kwamba hivi ni vitu vyetu, bado ana vitu vyetu, hatuwezi tukamwacha. Unanielewa? Bado unatumia hirizi, unatumia madawa ya kienyeji. Wewe utaona ni dawa tu ulipewa na mganga ya kawaida ya majani, lakini ile ni mali ya shetani, sio? Unanielewa? Kwa unatakiwa uvilete kwa mchungaji, ataomba, atavivunja, atavunja ile madhabahu, alafu atavichoma. Baada ya kuvichoma ndio utakuwa umefunguliwa, sawa? Wakati mwingine shetani anaendelea kuwa na kibali, unakunywa ile dawa kwanza inaharibu hatima hata ya mtoto aliyoko tumboni. Unashangaa mtoto amezaliwa, baadaye anakuwa mganga wa kienyeji, utamlaumu nani? Wakati ni mjamzito ulitumia dawa za kienyeji. Hata wewe ulitumia kweli, eti sio kweli. Kuna shida gani unayoijua? Mungu akubariki. Amini, umefunguliwa. Sasa utamwona mchungaji ulete na hivyo vitu. Uwe na amani. Ili upone, hakikisha umetoa siri zote za shetani na vitu vyake vyote, umkabidhi Yesu peke yake. Amen. Basi Baba, katika jina la Yesu namfungua binti huyu na kumweka huru. Kifua, tumbo lake, kila pepo lililokaa kifuani, kila pepo lililokaa kifuani, kila pepo lililokaa kifuani, haya achilia maisha yake, haya achilia maisha yake. Majini mnajifanya mna kiburi. Haya, kwa nini mnaharibu maisha yake? Kwa nini mnaharibu maisha yake? Nataka mumtumie ili aweje? Mnataka nini ndani yake? Mnataka nini? Mnataka nini? Hamsemi. Hamfungui kinywa. Ni wachome. Haya, kuanzia sasa, mwache tu, mwache tu, mwache tu. Kuanzia sasa, kila agano lililokaa ndani yake ninaliamuru kuanzia sasa, mama toka huko. Kila agano lililokaa ndani yake, nikihesabu 1 mpaka 3, kila agano ninalivunja. Pepo iliyokaa ndani yake ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, zunguka mara moja, umtoke binti huyu. Ninakuamuru 1, 2, 3, toka kuanzia sasa. Yuko huru. Yesu. Mwili yuko huru. Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri. Maagano mengine anahitaji yeye mwenyewe afunguke, aje kwa mchungaji aseme. Amen. Amen. Ninawashukuru japokuwa nimetumia muda mwingi, Baba utanisamehe, lakini pia niombe mnisamehe na nyie pia. Kesi kama hizi ndio kesi ambazo huwa anasema unahitaji mtu ufunguke mwenyewe, ukae naye, hujui ana vitu gani nyumbani anatumia. Umeshikilia vile vitu, mapepo yana kibali. Wengine bado wanahirizi, wana madawa ya kienyeji, wana vitu fulani walipewa na babu. Mwingine amepewa nguo zile za bibi nyeusi kaniki, mara nyekundu, bado anavyo nyumbani, ameshikilia tu. Kesi nyingi tunakutana nazo bado vimemfunga kwa sababu anaendelea kuvitumia. Lazima aamue kuviacha na alete viteketezwe. Amen. Amen. Basi simama nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako pekee. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya ibada hii. Baba, mimi umenituma kama mjumbe tu.
Lakini niliyonena ni ya kwako. Nahitaji upande kwa kila mmoja mmoja neno hili lifanyike mzizi na nguzo imara ya maisha yake ya kiroho. Tunatamani siku zote za maisha yetu tutembee na wewe. Kila mmoja tunatamani atembee na wewe ili tufike katika kusudi lako ulilokusudia. Hata utakaporudi, e Bwana, ulikute kanisa lako takatifu lisilo na mawaa, limekaa kwenye misingi ya neno lako, limefuata kusudi lako, linaenenda na kusikia sauti yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa hili, nakushukuru kwa ajili ya mchungaji na mama mchungaji, nakushukuru kwa ajili ya waumini wote, mashemasi, wazee wa kanisa. Ninakushukuru e Bwana. Baba, siku ya leo ifanyike kumbukumbu katika ufalme wako. Uwakumbuke watumishi wako e Bwana, ukumbuke hata kanisa hili e Mungu, ukalipe hekima na maarifa na kuongezeka zaidi kiroho na kimwili. Asante kwa neema hii e Bwana. Fungua malango ya baraka katika kila eneo, kila mmoja uone mkono wako ukikaa ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Baba, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana.